Zungumza vya kutosha, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akujalie fasaha kama huo na mwingine uzidi kufahamika, maanake mimi nimefahamu vya kutosha. Mwenyezi Mungu akujalie kheri za dunia na akhera, akuondolee shida, akuondoleshe matatizo, akupe hatima njema maisha duniani, na Mwenyezi Mungu akujalie mwanzo mzuri wa maisha huko tunakokwenda. Mie sina cha kuzungumza isipokuwa ni maombi tu ambayo kwa ninayo kwangu kwa litakuwa kwa mheshimiwa. Mheshimiwa, madrasa yetu ni hii kama tunavyoiona, tuna changamoto ya hii madrasa. Changamoto ya kwanza, madrasa yetu haivuji, inanyesha. Maana kuna kuvuja na kunyesha. Hii madrasa inanyesha kiasi kwamba maana sasa kinyesha mvua hapa saizi hatukaribu zote, yaani kipindi cha hakipindi kwa ufupi ni kama hapo mpaka kufikia, lakini kokote kwa vuja.
Amkae.
Kwa hiyo inshallah kwa mheshimiwa, ile tatizo tutatulia na twahitaji kuwezeka na madrasa twahitaji tuipandishe juu kwa sababu imekuwa chini. Nilimfuata mtu mmoja kwa ajili ya kutaka ufadhili wa mafeni kwa sababu kipindi cha joto inakuwa kidogo ni shida huko chuoni, lakini baada ya kujaiona hii madrasa hali iliyo, akasema itakuwa ni shida kuweka mafeni, kwa madrasa iko chini sana. Kwa hiyo akatuambia tutafute ufadhili wa kuja nyanyua madrasa, alafu nilo swala la feni litafuatia baadaye. Kwa hiyo tunakuomba mheshimiwa, inshallah utufanyie utaratibu wa madrasa yetu, ina kidogo tuna madrasa ambayo kwa yatizamika
Mshafanya estimate na fanya makisio?
na makisio bado hatujafanya.
Fanyeni. Fanyeni, maana na mimi naenda kiumba vile msaidie.
Inshallah. Tunafahamu.
Kwa fanyeni ma estimate kwa mkinyanyua ni kiasi gani, tutatazama kiasi gani tutapata wenyewe na ngapi tutaomba msaada kwa hapa.
Inshallah tutafanya kazi haraka sana, tutafikisha kwa wahusika au nifike inshallah.
Sawa, inshallah. Sababu Mwenyezi Mungu atatupa nafasi.
Inshallah. Kwa hiyo machache nilikuwa ni
Kitu muhimu sana tieni nia Tieni nia.
inshallah. Kwani hayo tu machache kwa inshallah.
Shukrani.
Shukrani sana inshallah.